Kwa majina naitwa Sheikh Ramadhan Omar Lucheo. Mimi ni principal pale Jamia Mosque Bungoma. Siku ya hijab ni siku ambayo ni ya kuhamasisha wanawake wote ulimwenguni, wanawake wa Kiislamu wajue mavazi yao ni ya aina gani. Waislamu, kila Muislamu wa kike analazimika afunike mwili wake wote isipokuwa viganja viwili vya mikono na uso wake. Sehemu ya mwanamke yote ni uchi, haitakani uonekane kwa mtu yote yule, itakani ifunikwe isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono. Sasa siku hii inakuwa ni siku ya ukumbusho, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mara anatuambia tukumbushane, kwa sababu mara nyingi watu hughafilika. Sasa inakuwa tukaweka siku moja katika mwaka ili tuweze kukumbushana, watu waelewe umuhimu wa hijabu, waelewe umuhimu wa kujifunika. Na mara nyingi mwanamke anapojifunika huheshimika barabarani, huheshimika popote alipo. Hawezi kuhangaishwa na wale wanaume wahuni, kwa sababu.
Mimi naitwa Ustadh Isa Hussein Ambwer Hamis, County Imam. Nachukua nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wanawake wa Western Women Sacco ambaye kwamba ndio wamejaribu kuketi pamoja, wakina mama wenyewe wameketi pamoja wakajadiliana, wakaona kwa kweli wanawake wenzao ama wanatoa aibu, wanawake wenzao wanawapatia aibu kwa sababu ya kujiwachilia mwili zao. Vile ndugu yetu amezungumzia Sheikh Ramadhan, kwa hakika hii si mambo ya mjadala, kwa sababu mambo ya Mwenyezi Mungu ambaye Mungu ameandika na vitabu vyake. Tunashukuru sana kwa fikira zenyu kuja kwa sisi ili tuweze kuitukuza siku kama hii. Na mavazi sio kwamba ni kwa Waislamu peke yao. Mavazi kila nabii alikuwa akikuja alikuwa akiambia watu wake wajistiri. Nabii Daudi, Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nabii ambaye kwamba alikubali kutembea na wanawake ambaye kwamba wako uchi. Na hii sababu ya kuweka uhuru wa kuvaa ndiyo imechangia watoto wetu wasichana, vijana wakawa wanatembea uchi bila kujiheshimu. Watoto wa shule vile vile pia wamewachiwa wanavaa viskati vidogo na wanakaa pamoja na vijana. Wale vijana wamebalighi, wale mabinti pia wamebalighi. Mabinti wanapokaa kwenye darasa wanakaa pamoja pamoja kwa kushikana. Kwa hivyo hiyo inaleta joto kali kwa watoto wa mashule. Ndio unasikia kwamba Bungoma imechukua namba kwa ajili ya watoto kukaa pamoja vijana na kuhimizana katika kutiana ile joto, kushikana pamoja. Kwa hivyo inabidi wasichana na vijana wote washike joto, na kwa sababu ya miguu zao ziko kavu, hawajajifunika, zinashikana. Kwa hivyo inabidi watoto waagizane kwenda kukutania nje kumaliza haja ile. Hii imechangia hapa Bungoma kusifika na sifa mbaya. Kwa sababu ya nini? Kutembea uchi, watoto kutembea uchi wasichana. Ndio sababu wa mama zetu wa Western Sacco wakaonelea kwamba tuweke siku ya Hijabu Day. Hijabu Day ni siku ambayo kama imewekwa ni kama ulimwengu mzima. Hebu tumtizame Mama Maria, unapo wale ambao unaona picha Mama Maria, Maria Magdalena, Maria mpaka mafuta, wamevaa vipi? Na je, we mama unapokuwa umejistiri, kuna uchungu gani inakuuma? Hiyo nawachia kila mwanaume na kila mzazi ajiulize. Kwa hivyo inshallah, siku hii ni siku kubwa, siku ambayo kwamba tarehe 1 mwezi wa pili tumeamua tuanze na shule ya Muslim School, Secondary School na Primary School. Tuanzie hapo kwa sababu ni mkono wa mama tu mmoja ambaye kwamba ameteuliwa kusomea mambo haya, Mama Hadija Nganyi na wenzi wake. Hao ndio wameamua kusomea kitu hiki, na tunaomba inshallah serikali itilie nguvu. Na tunashukuru pia serikali ilitangaza kwamba watu wako na free of worship. Free of worship inamaanisha kwamba mtu uko na uhuru wa kuabudu. Sisi Waislamu ibada yetu inakwenda kwa kujistiri mwili ndani na nje. Kwa hivyo natoa warning na naomba serikali pia ishikilie kwa education leaders, watu wa education, ya kwamba muangalie mashule ambazo kwamba Walimu wanawatoa watoto vitambaa kwenye kichwa chao. Walimu wanalazimisha watoto kukata viskati vikuwe vidogo vya kwenda navyo shuleni. Hii haikubaliwi. Kwa hivyo kuna baadhi ya shule ambazo kwamba watoto wanapokwenda wamejistiri vichwa vyao, wale walimu wanawafukuza watoto, wanawaonea. Na masomo inatakikana mtoto asome vile inatakikana asome vile alivyoenda. Kwa hivyo kuna shule kama vile za Kikatoliki, kuna vile Fadhostra, kuna baadhi ya mashule ambazo kwamba hufukuza watoto wetu wa kisichana, na hii ndio imeleta ukali kabisa kwa sisi, tukasema tuweke siku kama hii. Na mkubwa wa education Bwana Majoho, anaitwa nani yule bwana Machogu, pia yeye namfurahia kwa sababu yeye pia alisema kwamba watoto waruhusiwe kuvaa vile inavyotakikana. Kwa hivyo nashukuru mkubwa, ikiwa waziri mkubwa wa elimu amekubali, je, wewe principal, wewe headmaster, kwa nini mnafukuza watoto wetu kwenye shule kwa sababu ya wamejifunika? Hii tunakemea, na inshallah siku hii itakuwa ni siku ya mama kuketi pamoja na wanafunzi na kukemea wale walimu ambao kwamba wanawatoa watoto vitambara na kuwatoa longi ya ndani, wanawatoa ili watoto watembee uchi. Hii ni laana, Mungu hapendi.